Mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu. Leo tupo day 6, sehemu ya pili katika mfululizo wa masomo yetu. Nikukaribisha sana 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 katika kipindi chetu, tukiendelea na safari yetu ya kuhakikisha vitu vinatokea. Nikukaribishe sana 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 sana. Tutaangalia part 2 ya somo letu mama ambalo linasema ya wakati tunaingia naandaa kalamu yako na karatasi, nikukumbushe kwamba leo katika day 6 tunaangalia somo ambalo linasema result oriented goals zinaua nidhamu. Yale malengo ya matokeo huwa yanaua nidhamu. Tumeangalia sehemu ya kwanza kwa upana kidogo, tukasema mtego wa kulenga matokeo peke yake, lakini sasa hivi tunaangalia part 2 ambayo inasema shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Tunaposema shinikizo ni pressure, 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 pressure. Sasa iko hivi, kitu gani ambacho nataka tukijadili katika pointi yetu ya siku ya leo au katika mada yetu ya wakati huu ni kwamba kwenye maisha siku zote huwa kuna kitu ambacho kinakusukuma ili uweze kufikia sehemu fulani. Sasa tatizo sio msukumo, tatizo sio shinikizo. Sijui nitumie lugha gani iwe rahisi, lakini tunaposema shinikizo ni pressure. Tatizo sio shinikizo, tatizo ni shinikizo juu ya nini? Kama ambavyo nimeshare nyinyi huko nyuma kwamba niliwahi kufanya biashara moja miaka ya 2020 huko. Mtu haulizi hali yako inaendeleaje, anakuambia tu mbona sioni malengo yakisogea. Sasa tatizo ni pale ambapo unashindikiza malengo bila kuwa na mfumo. Ushasikia mtu anakuambia piga ua, lazima mwaka huu nifanikiwe. Hapana. Yaani liwe jua iwe mchana, lazima nifanikiwe. Hapana. Wewe hauna control na mafanikio. Hauwezi ukasababisha mafanikio. Yaani wewe huwezi ukalazimisha mafanikio. Ila una nafasi ya kufanya mafanikio yaweze kutokea. Bado hakuna guarantee. Kuna kitu kinaitwa prediction, kuna kitu kinaitwa utabiri, lakini hauna guarantee 100% kwamba utafanikiwa. Kwa sababu matokeo au mafanikio yako out of your control. Sasa unaposhinikiza matokeo, unajikuta unaingia kwenye shinikizo la kukata tamaa, kwa sababu unataka matokeo haraka yaweze kutokea, hayatokei. Sasa kama matokeo unafanya nini? Unachana. Sasa sitaki biashara ya ajabu ajabu. Biashara sio ya ajabu ajabu. Wewe ndio mwenye shida. Huwezi uka pressurize matokeo yatokee. Hapana, hapana, haiwezekani. Sawa, katika somo letu la leo tunataka kuangalia shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Shinikizo halitokani na kazi, linatokana na matarajio mabaya. Shinikizo linatokana na matarajio mabaya, bad expectation. Watu wengi hawachoki kufanya kazi, wanachoka kuto kupata kile walichotarajia kwa muda walioweka vichwani mwao. Unajua wewe unaweka expectation kwenye akili yako, unaweka matarajio kwenye akili yako, lakini tukirudi katika uhalisia, how sure you are? Yaani una uhakika gani kwamba lazima piga huo ufanikiwe? Kwa sababu hata imani yenyewe anasema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu alitufunga.
Cha kwanza, okay, una imani kwamba utafanikiwa, lakini vitu viwili hujui. Cha kwanza hujui nini? Utafanikiwa lini? Lakini pia utafanikiwaje? Hivi vitu viwili ni mtego mkubwa sana. Hasa unaposema piga ua lazima mwaka huu nifanikiwe, tena by deadline kabisa kwamba by tarehe fulani nitakuwa na milioni 20. How? Yaani how by tarehe fulani nitakuwa na milioni 20? Piga ua. Neno langu la msingi ni hili hapa, piga ua. Expectation naruhusiwa kuwa nazo, kwa sababu sometime data zinaweza zikapredict kwamba I say kulingana na trend ya biashara yako, ukiendelea kufanya kazi kama unavyofanya. Kwa mfano sisi kwenye biashara watu tunasema hivi, biashara ina kitu kinaitwa return. Return maana yake, kwa mfano kama umeweka, tuchukue mfano watu wanaofanya biashara kwenye mtandao. Kama biashara yako imekupa return ya mara tatu, yani umeweka $10 ukapata $30, wewe unaweza kufanya prediction kwamba kumbe nikiweka $20 naweza kupata $60 kwa sababu biashara yangu ina return ya mara tatu. Lakini cha ajabu kinatokea nini? Inaweza ikazidi, inaweza ikapungua. Hatusemi piga ua utapata return ya mara tatu tena. No. Hapana. Inaweza itokee. Sasa watu wengi hawachoki kufanya kazi, wanachoka kutokupata kile ambacho wametarajia, ambacho tayari wamestructure katika akili zao. Sasa tatizo ni hili, hawajapanga muda halisi wa matokeo, lakini pia hawajui mchakato una urefu kiasi gani. Zaidi hawajui ni lini wanapaswa kuona nini. Matokeo yake ni nini? Kila siku wanapima kwa macho. Unaangalia kwa macho unasema hii vipi tena hii? Kila wiki wanapima kwa moyo, test ya moyo, mbona vitu havitokei? Mbona vitu havitokei? Lakini na kila mwezi wanapima kwa tamaa. Hapo shinikizo ndo linapoanza kuzaliwa. Yaani kadri unavyoona, mbona muda unaenda hapo matokeo sipati, mbona unaenda hapo, ndio shinikizo linapoanza kuzaliwa. Maana yake nini? Tunasema shinikizo la matokeo ya haraka linatengenezwa na jamii. Kwa mfano, leo ukiangalia kwenye dunia tuliyopo ni dunia ya before and after. Unasukumwa na ile pressure ya kusema kwamba sawa anapambana, lakini tuone baada ya muda atakuwa amefikia wapi. Sasa na wewe ukamezwa na ile mentality, unajikuta umeingia kwenye shinikizo la kutaka matokeo ya haraka kwa ajili ya kuapprove watu wengine. Na niliwahi kusema pia katika video iliyopita kwamba zipo kanuni nyingi za mafanikio, lakini kuna kanuni moja ya kufeli. Hii kanuni ukiapply tu, kesho asubuhi hauna matokeo. Ni kanuni ambayo anasema ni kufanya vitu kwa kuwafanya watu wengine, yani kuwaprove watu wengine wrong. Yani unapambana usiku na mchana kuwaprove watu wengine kwamba wao hawako sahihi, wewe ndio uko sahihi. Dangerous. Hatari sana hiyo. Sasa tupo katika dunia ambayo ina before and after. Before and after. Unataka kuprove watu kwamba hii kitu inafanya kazi, inafanya Hapana. Lakini pia tuna dunia ambayo inasema nilianza jana, leo nimefaidi. Ngoja nikupe siri moja. Hata kama mtu akikushawishi kiasi gani kwamba kuna mafanikio, si ndio? Hakuna mafanikio yanayotokea overnight. Hata wewe ondoa hiyo mentality ya kutafuta mafanikio yanayotokea overnight, kwa sababu hayapo. Mentor wangu wa kiroho anasema to every star there is a scar, and the scar of the star is a sacrifice. Anasema kwa kila star, star ni mtu ambaye amefanya vizuri sana, kuna kovu, na kovu la star ni kujitoa kuliko pitiliza. Sasa unaona matokeo ya watu, unaona mafanikio ya watu yanakuimpress. Sasa ya kuonesha kwamba inawezekana, kwa sababu matokeo pia yanatusaidia kuona kwamba inawezekana, lakini yasikuoneshe kwamba utaamka tajiri. Yakikuonesha kwamba utaamka tajiri, Tunakusahau. Tunakusahau. Tena asubuhi kabisa. Lakini nimekwambia ndani ya siku 30. Ndani ya siku 30 nisipoona 1 2 3 naacha. Huwezi kwa grade hivyo kwenye issue ya mafanikio, utafeli. Lakini kweli ni kwamba hakuna bustani inayolipa kabla ya kukomaa. Lazima hii bustani undergo process, baadaye ifikie level ambayo inaweza kaanza kutulipa. Hakuna kuku anayetoa mayai siku ya kwanza. Ya leo ukaanza kufuga, kesho kuku akatoa mayai, hapana. Na tunasema hakuna biashara inayolipa kabla ya mfumo kukaa sawa. Wengi ambao leo unaona biashara zao zinafanya vizuri sokoni, ukifuatilia hawajaanza leo, hawajaanza jana. Wameanza muda gani inategemea na commitment yao, kwa sababu pia muda sio garantia matokeo. Sio lazima kila mtu atafanikiwa baada ya miaka 10. Sio lazima kila mtu atafanikiwa baada ya miaka 3. No, bidii ambayo unaionyesha ndio inatengeneza frequency ya wewe kufanikiwa kwa haraka zaidi. Lakini for sure kitu ambacho ni cha msingi tunatakiwa kufahamu ni kwamba hakuna biashara inayofanikiwa bila kuwa na mfumo. Mfumo maana yake nini kwenye biashara? Kwa mfano kwenye biashara yoyote ina marketing, ina sales, ina kitu kinaitwa operations, ina kitu kinaitwa finance. Maana yake nini kwa lugha nyepesi? Biashara yoyote ambayo inajiita biashara lazima kuna kitengo cha masoko. Kitengo cha masoko. Yaani lazima kuna kitengo cha masoko au kuna kipengele cha masoko. Haya. Kuna kipengele cha mauzo, tunaita sales. Kuna kipengele cha pesa, pesa zinaingiaje, tunaita finance. Lakini kuna kipengele kinaitwa nini? Operations. Na kuna kipengele labda kama imeadvance vizuri hiyo biashara kinaitwa HR, mambo ya kuajiri na vitu kama hivyo. Sasa marketing inafanya nini? Marketing ni kitengo ambacho kipo kwa lengo la kufanya kitu kinaitwa visibility, kufanya biashara ionekane, kupiga makelele kuhusu hiyo biashara. Kwa sababu principle ya mauzo iko hivi, mtu hawezi kununua kama hajawahi kusikia au kama hajawahi kuona. Sasa marketing ni mchakato ambao unaonesha kwamba tuhakikishe tunaonesha biashara yetu kwa watu. Marketing ni kuonesha. Marketing tofauti na mauzo. Just ku display, kuhakikisha watu wanaona, make it visible, make noise about your product, your service. Hiyo inaitwa marketing. Kwa lazima kuna hicho kitu. Hata tuko majirani ambao leo uko nao. Hawezi kuamka tu asubuhi mtu amekuja kugongea, naomba mboga. Nimekuja kununua mboga. Amejuaje kama una mboga? Lazima kuna namna fulani mlidisplay, mlijionyesha. Ulipita door to door, ulifanya mtandaoni, uliweka status, umewatangazia watu, umeambia gawa gawa, nani, toeni taarifa, umewatumia tu vipeperushi. Hiyo tunaita ni marketing. Hakuna biashara ambayo inaweza ikafanyika bila marketing. No. Ni tunaita nini kwa mfano? Labda kufanya kwa mdomo. Ndio nini? Word of mouth. Lazima tu kuna mtu akatamke kitu kuhusiana na biashara yako. Hiyo inaitwa marketing. Then baada ya kuwa watu wameshakuwa wanafahamu, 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 kugeuza mteja awe alete pesa, yani kumfanya yule mtu wa kawaida awe mteja, ndio inaitwa sales, ndio inaitwa mauzo. Hicho lazima kiwepo kwenye biashara. Iwe unafanya biashara ndogo, unafanya biashara kubwa, unaanza, ndio iko nyumbani, whatever, iwe ni kampuni, lazima kuna kitengo cha sales au kuna kipengele cha sales. Hiyo ndio biashara. Then baada ya kuwa wateja wameshanunua product yako au service yako, lazima kuwa kuna kipengele cha operations au wengine wanaita production. Operations maana yake ni jinsi ya kumhudumia sasa yule mteja aweze kuridhika na ile promise mlikuwa mmefanya. Au kwa mfano kama unafanya biashara ya bidhaa, maana yake production, kuna kitengo ambacho kinazalisha hiyo bidhaa. Si kama niona kiongea, nazungumzia biashara hapa. Then kuna pesa imepatikana, lazima kuna kitengo au kuna kipengele ambacho kinaratibu pesa inaingiaje, inatokaje, inatumikaje. Hiyo ndio operations. Then kuna kipengele cha nini? HR, mambo ya kuajiri watu. Huyu ameondoka, ameenda zake, sijui kusalimia, sijui wapi, nani atalipesa ratiba yake na vitu kama hivyo. Huyu amekuwa mjamzito, hawezi kuwa mjamzito na biashara kama mjamzito. Huyu ameenda sijui amefiwa, wewe umefiwa lakini biashara inaendelea. Lazima kuwa kuna kitengo ambacho kinaratibu mambo ya ajira na kazi. Sasa sikiliza.
Haya yote kwa jina moja ndio yanaunda kitu kinachoitwa biashara. Iwe yapo katika udogo, yawe katika ukubwa, ndio yanaunda kitu kinachoitwa biashara. Tena kama una ndoto ya kuwa mfanyabiashara, it's better, ni bora ukaanza mapema kuelewa haya mambo. Na ndio maana biashara inaitwa company. Inaitwa company, inaitwa kampuni. Kampuni manake ni mjumuisho wa watu tofauti tofauti, kila mmoja kwa kitengo chake, wakilenga lengo moja la kumsaidia mteja aondoke kwenye machangamoto yake. Sasa basi, pointi yangu ya msingi ni nini? Jamii inataka matokeo. Hakuna biashara itakayokuwa bila mfumo kukomaa. Mfumo maana yake nini? Mfumo ni connection na ustahimilivu wa hivi vipengele katika biashara vinapokuwa vimekaa katika namna ambapo kila kimoja kinajua nafasi yake, kinafanya kwa wakati wake, na vitu vinaendelea leo, kesho, kesho kutwa, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Hapo ndio inaitwa mfumo. Automatically pesa lazima ije. Sasa mchakato wa kuunganisha hii mifumo yote ambayo nimekuelezea ndio tunaita process. Sasa fikiria mtu anataka pesa za mwishoni, halafu hivi vipengele havijakaa katika step. Huwezi kupata hela. Unapata pesa leo, kesho huna. Sasa shinikizo, tumesema somo letu tunasema shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Shinikizo la matokeo ya haraka maana yake nini? Nataka kulazimisha matokeo wakati hakuna hizi vitu havijajiseti. Yaani hivi vitu havijakaa katika mkao ule ambao unatakiwa. Mimi nataka tu matokeo. Nataka overnight success. Nataka rich quick scheme. What? Haiwezekani. Haiwezekani. Hata shinikizo la matokeo ya haraka, kukata tamaa ya asubuhi. Sijui, lakini kitu ambacho natamani uweze kuelewa. Unajua ukishakuwa mtu mzima bwana, ifike tu point ujue huyu anadanganya, huyu ananiambia kitu cha uhakika, hata kama haupendi kusikia. Kwa sababu tunapozungumzia issue ya mafanikio, my friend, kama ingekuwa kila mtu atakiandika ndoto inatimia asubuhi, sidhani hata kama mafanikio yenyewe ingekuwa na thamani. Lakini fikiria mtu leo aliyesababisha kitu kikatokea, anapopata heshima kwenye jamii. Ile heshima haiji bure. Jamaa kuna vitu kafanya. Yaani hicho tu kikupe picha kwamba nahitaji kupambana, nahitaji kusimama. Hicho tu kikupatie picha kwamba nahitaji kupambana, nahitaji kusimama. Sasa mara nyingi ni kwamba watu wengi kwa sababu wanashinikiza matokeo hayatokei. Kitu kinachofanyika, kuna ugonjwa mmoja ndio kujilinganisha. Mtu anajilinganisha na mtu mwingine, anasema mbona yeye anapata mimi sipati? Mbona yeye anapata matokeo mimi sipati? Hapo sasa subira inaondoka, nidhamu inaanza kuyumba, na kukata tamaa kunaanza kimya kimya. Comparison. Nakumbuka mwaka 2015 nilikuwa nauzaga vitabu. Nimeambia mimi nimeandika vitabu kama 38 vya biashara, pesa, uchumi na vitu kama hivyo. Lakini siuzagi tena, niliacha vyote. 2020 nilipopata insight nikajipatia miaka 10 ndio nitakuja kutengeneza vitabu tena. Yaani nikafunga vyote, futa, siuzi. Vipo. Mara chache wanauzaga nane nane kwa sababu tunaongea, mtu anakuja haraka haraka anataka labda kupata kitu.
Ya, viko hapo. Sasa 2015 nilikuwa nauza vitabu. Nikawa nimemuuzia rafiki yangu mmoja ana chuo cha journalism kiko Arusha. Kitabu kinaitwa Nafasi ya Malengo katika Safari ya Utajiri. Wakati nimemtembelea nikawa interested na mazingira ambayo nilimkuta nayo, kwa sababu alikuwa kazini kwake na nini. Sasa wakati natoka nikamwambia, oh sorry, lakini natoka, ila ningependa kujua mwenye hiki chuo, kwa sababu kuna kitu na mimi nitaka. Ya, nani mwenye chuo? Ya mpaka niuliza akasema, kwani una shida gani? Nikamwambia, ya nataka tu ni kama nikimpata nitafurahi zaidi, kwa sababu nataka nipige naye story mbili tatu. Akasema ongea. Na siku zote ukishasikia mtu anasema ongea, maana yake ndio muhusika. Kaongea naye nikamwambia, ah, okay, hongera sana bwana, nimependa chuo chako, miundombinu, mazingira na nini. Vipi, na mimi naweza kuwa na chuo? Akasema why not? Akasema yes, kwa nini haiwezekani? Nikamwambia okay. Lakini sasa nitawezaje na mimi kuwa na chuo kikubwa kama hiki? Akasema neno moja ambalo ndio ilinipa confidence ya kuamini mimi naweza kuwa na chuo kutoka siku zile. Akasema sikiliza, hiki chuo kina miaka 15. Ukisema ukiangalia leo utakata tamaa. Lakini ukiangalia miaka 15 iliyopita tulikuwa tunapita barabarani tunabandika mabango kwenye nguzo za umeme. Alafu watu wanatangaziwa kwamba kuna chuo, na tulikuwa tumekodisha jengo kule mjini, yani ofisi ya secretary mmoja wapo mwenye chuo fulani. Kwa mtu akipiga simu tunajibanza hapo, namsikiliza au namsainisha hapo. Akisha saini basi kinachofuata ni madarasa. Leo ameungaunga hapa, kesho pale, kesho pale, kesho pale. Sasa huyo mentor wangu anasema yeye alikuwa anafundisha chuo sehemu fulani, alafu ameintroduce kuna chuo na hicho chuo hamna majengo, hamna chochote. Kwa hiyo anafundisha kule full time, by time anakuja kufundisha wanafunzi wake ambao wamekuja kwenye mabango. Nikasema are you sure au unanipamba tu? Kaambia ndio. Nikasema okay sawa. Basi mimi nikaishia zangu. Baada ya muda nikapata idea, nikasema okay, kama hiyo ndio shida ndio nini? Nikapita kwenye vyuo vingi Arusha ambavyo vipo vipo tu. Yaani kuna chuo ambacho kipo kipo tu. Nikaangalia jinsi walivyoanza. Na mimi nikaanza kukuchumi kwenye nyumba ya mwanafunzi wangu mmoja hapo Arusha. Na safari ndio ikaanzia hapo. Na safari ikaanzia hapo. Kupitia sasa hiyo kuanzisha chuo kwenye hiyo nyumba, ndio tukapata na fursa ya kushiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane kuanzia 2018 mpaka mwaka huu ambao umeisha jana. Kuanzia 2018, 18, 17, kitu kama 18, 17, kwa sababu 17 tuliingia na mtu mwingine, 18 tukaingia na hiyo 18 mpaka 2025, miaka kama mingapi? Toka tumeanza kushiriki, tunachukua tu makombe miaka yote. Yes, miaka 7 yote. Tumeshiriki, tumechukua makombe miaka 6 mfululizo. Kufahamika mimi kwamba naweza nikawafundisha watu mambo ya kuku na nini, ilianzia hapo kwenye nyumba ya huyo mtu. Na tukapata na nafasi ya kushiriki Nane Nane, na tumetembea na mawaziri, tumetembea na Waziri Ulega, tumetembea na Makongoro Nyerere wakati wa maonesho, na tukashinda makombe. Mpaka mwaka jana tumeshinda. Sasa unakuja leo unaona mtu anafanya wonders, unaanza kujilinganisha naye. Lazima ufeli. Utajipa mastresi, utachoka, utaacha. Siku zote compete with yourself. Don't compete with anyone. Compete with yourself. Shindana na wewe. Shindana na wewe na jipe tunaita challenge ya kuwa bora kuliko jana. Hapo ndio utafanikiwa. Ukisema shindana na watu, hey, haujui watu wanalala masaa 2 kwa siku. Wana energy ya kufa mtu. Alafu unashindana nao. Huwezi. Hawezi. Itakusumbua, itakupa stress ambazo hazina hata akili yoyote. Okay, kitu gani ambacho ninazungumzia?
Tunazungumzia kwamba shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Acha kujilinganisha na watu. Kipindi kilichopita nimezungumza sana kuhusu issue ya competition. Acha kucompete na watu. Sasa hivi nakwambia usijilinganishe na watu. Kuna tofauti kati ya kujilinganisha na kucompete. Wewe inabidi ushindane na wewe mwenyewe. Yaani kila siku sema nataka niwe bora kuliko jana yangu. Nataka kuwa bora zaidi kuliko jana yangu. Yaani kila siku ujiupdate, uwe version mpya. Mbona simu zina update? Kila siku zinajiupdate ili ziendelee kuwa mpya. Na wewe mtu wa namna hiyo, hapo utawin. Hapo utawin. Tofauti na hapo utakuwa unajipotezea tu muda wako, unaenda kukata tamaa tu. Kukata tamaa hakuji ghafla. Hicho pia lazima uelewe. Huja kwa siku ndogo ndogo. Huja kwa siku ndogo ndogo. Kukata tamaa sio uamuzi wa mara moja shwa, hapana. Ni mfululizo wa maamuzi madogo madogo. Kwa mfano, leo nitaacha ratiba. Ulikuwa na ratiba umejiwekea ukaacha. Haya, leo nitafanya kesho. Kitu cha kufanya leo unafanya kesho. Haina shida. Leo nitaangalia tu. Ha? Unaangalia tu baada ya kufanya. Mpaka siku moja unashangaa umejisemea mwenyewe huu mradi hauwezekani. Asali inakuja, mradi hauwezekani kivipi? Haufanyi. Haufanyi. Lakini kweli ni kwamba mradi haukufa. Nidhamu ndio iliyochoka. Siku zote miradi huwa haifi. Nidhamu ndio inakufaga, nidhamu huwa inachoka. Ndio maana lazima kila siku ujiboreshe wewe mwenyewe. Tukiangalia mfano halisi kwenye bustani ya nyumbani, mtu ana bustani ndogo ya nyanya kwa mfano. Wiki ya kwanza na ya pili ana bidii. Wiki ya tatu hakuna maua. Anaanza kushtuka. Wiki ya nne majani yanaanza kunyauka kidogo kidogo. Badala ya kuuliza ratiba yangu iko sawa kweli, yeye anasema mbona sioni matokeo? Anabadilisha mbolea, muda wa kumwagilia, aina ya dawa. Mwisho wake ni nini? Mmea unaanza kuchanganyikiwa. Mmea unaanza kuchanganyikiwa, mavuno yanaanza kuharibika. Hatimaye anakata tamaa. Haya, kwa mfano kwenye mradi wa kuku, mfugaji anaanza, anahesabu faida mwezi wa pili, anaweka matarajio ya mapato kabla ya chanjo, yani kabla ya huduma. Anaangalia gharama kila siku kwa hofu. Kuku anapochelewa kukua, anapunguza chakula. Anachelewesha chanjo, anatafuta njia ya mkato. Baada ya muda vifo vinaanza, hasara inaongezeka, lawama zinaenda kila mahali. Ukweli ni kwamba mradi haukumwangusha, shinikizo lake kwenye kupata matokeo ndio limemwangusha. Simple. Very simple. Tunasema hivi, shinikizo linapokosa mfumo huzalisha kukata tamaa. Nafikiri ndio point inayobeba mada yote. Shinikizo linapokosa mfumo huzalisha kukata tamaa. Kwa sababu tunasema shinikizo jumlisha mfumo unapata kitu kinaitwa ukuaji. Shinikizo jumlisha mfumo unapata kitu kinaitwa ukuaji. Lakini shinikizo ukiondoa mfumo, kukata tamaa. Umeona hicho kitu? Shinikizo ukiondoa mfumo, kukata tamaa. Lakini ukichukua shinikizo ukajumlisha mfumo, ukuaji. Nikisema shinikizo maana yake ni pressure. Kwa sababu sometimes kwa mfano una mfumo wako umekaa vizuri, ukasema wiki hii nataka nifanye zaidi ya kawaida. Safi kabisa. Nilikuwa naamka saa 11:30, nitaamka saa 11 kamili. Nilikuwa nakaa kwenye banda langu dakika 10, nitakaa dakika 25. Nilikuwa nakagua bustani yangu dakika 10, nitakagua lisaa zima. Sasa pale umeongeza shinikizo, lakini kwenye mfumo utakuwa zaidi. Nilikuwa napiga simu 10, nitapiga 20. Mfumo unabaki ule ule, lakini wewe umeongeza tu pressure, umeongeza kufanya kazi. Simple. Hapo sasa utajikuta Ukichukua shinikizo ukajumlisha na mfumo, lazima upate matokeo. Lakini hauna mfumo. Tunasema mfumo unakupa nini? Mfumo unakupa ramani ya lini uone nini, lini uone nini. Lakini pia mfumo unakupa kipimo cha maendeleo bila matokeo. Kipimo ambacho kinasema hivi, leo nimefanya nini, sio leo nimepata nini. Leo nimefanya nini, sio leo nimepata nini. Lakini pia mfumo unakupa sababu ya kuendelea hata bila faida, kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja, the more unataka uende mbali zaidi, ndivyo ambavyo msingi inabidi uwe chini zaidi. Jinsi ambavyo unataka uende mbali zaidi, ndio jinsi msingi inabidi uwe chini zaidi, kwa sababu unaufahamu kwamba natamani nifike mbali. Hautakuwa na pressure ya matokeo, hautakuwa na pressure ya faida. Unachokifanya wewe ni kuendelea kupambana, kuendelea kutengeneza msingi. Inaeleweka tu. Kwa mfano, gorofa ambayo inaenda mbali zaidi itaenda chini zaidi, kwa sababu watu wanajua kuna akili mbovu huku mtaani, wanaweka mabati, wanaweka mabati. Yale mabati nafikiri wanaweka kwa ajili gani? Wanaweka kwa ajili ya kuongeza focus. Focus maana yake nini? Tunataka huyu mtu ambaye ana engineer pamoja na vijana wake wa focus na mchoro, kwa sababu mchoro unaonyesha kila kitu ambacho tunaelekea, tunaenda kufanya nini, tukitoka hapa tunafanya nini, gorofa yetu litakuwaje. Baada ya muda unashangaa gorofa limeanza kuota, limeanza kuota, limeanza kuota, baada ya muda limeshaanza kupanda juu. Sasa angalia kwenye maisha ya kawaida, ukitaka kufanikiwa, hususan kwa mfano kama unataka kufanikiwa mafanikio makubwa sana, lazima uwe na uwezo wa kujitengenezea ukuta, uwe na uwezo wa kujitengenezea maturubai pembeni, watu wengine wasione unachofanya. Unafanyaje? Kuna baadhi ya marafiki inabidi waache kuwashirikisha mambo yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unafanya sio lazima udisplay. Wanasema hivi, don't share your big dreams with small mind. Usishare ndoto zako kubwa na akili ndogo, utaacha. Kwa sababu gani? Negative ina nguvu kubwa kuliko positive. Ukishashare na digital ambayo limewahi kushindwa, litakwambia aya yaya yaya. Nina rafiki yangu mmoja, yule rafiki yangu nilikuwa namkubali balaa. Alianza na kuku 500 wakafa wote. Sidhani kama utatoboa. Wewe ni mwanadamu, una moyo. Sawa, utakomoa, utasema mimi nitatoboa, tutatoboa tu. Mimi ni wanafunzi wa Ahazi. Haina shida. Siku ya kwanza, siku ya pili, ukisharuhusu kuanza kumtafakari yule mtu, umeisha. Unamtafakari vipi? Unaweza kusema yule jamaa ana akili kuliko mimi. Asi yule jamaa alikuwa na support nzuri. Yule jamaa sijui kilikwenda. Yule jinsi unavyoendelea kutafakari ndio unajiua. Sasa point ya msingi ni nini? Focus na mentor, focus na community. Kama una watu ambao umeanza program fulani, focus na watu wanaweza kukufundisha. Kama una vitabu, komana vitabu vyako, songa mbele. Naomba rudia statement. Don't share your big dreams with small mind. Usishare ndoto zako kubwa na akili fupi, akili ndogo. Utaua ndoto zako. Asubuhi unaona. Share ndoto zako na mtu aliyekuzidi. Usishare ndoto na mtu wa chini. Share ndoto zako na mtu aliyekuzidi. Ukipata mentor, ukipata coach inakuwa rahisi zaidi. Sasa hauna labda sasa una partners, kuna watu wengine tofauti tofauti ambao wanaweza mkashare. Hiyo ndio point yangu ya msingi, nataka uweze kuielewa. Ndoto zote nyingi zinakufa kwa sababu una share na majitu ambayo yameshafilisika kwenye mawazo yao. Aliyekwambia ni maskini nataka utoke. Yaani hakuna mtu mbaya kama maskini. Yaani unaweza kushare kitu na rafiki yako ambaye unamwamini sana, lakini akili yake ni ndogo. Maskini ana tabia moja, anakuwa na mambo mawili ya kuangalia. Unajua sisi tunapokuwa tunaishi tunafahamiana, marafiki tunafahamiana vizuri kabisa. Rafiki anajua kabisa Ahazi akishika kitu akapata uelewa mzuri katoboa. Aha, yeye kwa sababu ana uelewa mdogo anakuona kabisa Ahazi anataka kutuacha kwenye hii company. Anachofanya ni kitu kimoja, hakupingi kwa sababu anajua utashindwa, anakupinga kwa sababu anajua utamwacha. Sasa hiyo ni mbaya sana.
Mbaya mno kuwa na mtu ambaye yani anaogopa usiondoke. Hofu yake ni nini? Utamwacha katika mazingira yale, kwa sababu mwisho wa siku ukishatoboa unaondoka kwenye mazingira ya wajinga. Unataka kufanya nini? Unaweza kuwa busy, yeye yuko idle. Anataka mkaangalie movie, wewe uko darasani. Anataka si mwende kutembea, wewe uko focus kwenye seminar. Anataka tukapiga umbea, uko busy kupiga simu zako kwa ajili ya wateja wako. Au kama si mtatembea pamoja, lazima mwache. Anasema ndege wenye mabawa huruka pamoja. Sasa mwingine anatembea chini, wewe unaruka. Mtatembeaje pamoja? Chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Sasa chuma kinanoaje mbao? Anasema ukitembea na mwenye hekima utakuwa na hekima, bali rafiki wa pumbavu ataumia. Unatembeaje na mtu ambaye ni mpumbavu? Uumie kabisa, unaona? Ndio maana matajiri hawana urafiki na maskini, hawana uadui na maskini, lakini hawana urafiki na maskini. Ukitokea msiba, wanaenda kuzika pamoja, ila huwa hawakai meza moja hata siku moja. Wataenda kuzika. Tajiri na maskini wanapendana, lakini sio marafiki. Never. Angalia, msiba umetokea, tajiri anaenda kwenye daftari anasema jamani, kipungiwa nini? Anaweka 100,000. Maskini anachukua nani? Shoka, anaenda kupasua kuni. Kila mtu ameshiriki msiba, kila mtu ameshiriki tofauti, sawa? Haya. Wameenda kuzika. Utaona kabisa wamejitenga. Matajiri wamekaa sehemu fulani, maskini amekaa sehemu fulani. Kwa nini? Kinachounganisha siku zote kitu, kinachounganisha siku zote sio tukio. Kinachounganisha watu ni lugha. Maskini akimwona tajiri anajua ni mwizi. Umeona? Akili za kimaskini mbovu kabisa. Akimwona maskini, yani maskini akimwona tajiri anajua ni mwizi. Na angalia sasa, tajiri akimwona maskini anaona lizembe kabisa hili. Livivu. Simple. Kila mtu anamuona mwenzake kwa njia tofauti. Kwa maana yake nini? Ukiunganisha pamoja hakuna lugha moja. Kila mtu anapambana na hali yake. Ndio maana gap kati ya maskini na matajiri ni kubwa mno. Naomba ni ufahamu hili jambo. Kama umetokea kwenye familia ya kimaskini, muombe sana Mungu. Sio rahisi kutoka kwenye hiyo familia. Sio rahisi. Yaani kuvunja ile cycle ya umaskini. Lazima ufunge mkanda. Kwa sababu watu wa kwanza kukupinga kwenye safari yako ya kupambania kuondoka kwenye umaskini ni maskini wenzako. Mimi nakumbuka wakati nimepata insight kidogo tu, kwa sababu mimi mambo ya mapambano nilianza kuwaza toka nikiwa darasa la 5. Lakini sasa nimeingia shule, nimeenda sekondari, nimeenda chuo. Ikafika wakati nikasema sasa nataka nianze kupambania kile ambacho nakiamini. We, vikao vilikaliwa hivyo mpaka vilikaliwa vikakalika. Mara ya mwisho tukaongea na baba. Aliita wenzake, walimu wenzake, akamwambia baba, sikiliza. Mimi ni mtoto wako. Lakini wakati unatupeleka shule ulikuwa unatuambia jambo moja. Ulisema hivi, mimi nimewapeleka shule muwe na maisha mtakayoweza kuwasaidia, mtakayojisaidia nyinyi na wake zenu. Hii kauli alikuwa anasema kila siku. Haya. Akasema hivi, mimi na mke wangu, manake mama yetu, najiweza, najitosheleza na sihitaji msaada wa mtu. Poa. Na nyinyi mkapambane. Kingine ambacho kwa anatuumiza zaidi, anasema hivi, baba yeye ni mwalimu, lakini babu ambao ni baba yao alikuwa na mashamba ya pombe, yanaitwa mashamba ya ulanzi. Kule kwetu sisi ni Wabena, wanaita vitindi, mianzi. Ikifika msimu wa mvua unagema pombe kwenye ule mti. Kwa baba alipewa kipande chake ambacho kina mianzi, baba mdogo na nani na kila mtu. Sasa baba yeye alikuwa sio mkereketo sana na haya masuala, kwa sababu alikuwa mwalimu anazunguka na kuna kile mashamba yake hapo. Akasema sikiliza, Atakaye feli, si amefeli, nitamkatia shamba la Ulanzi, ndio akatafute maisha na mke wake kwenye shamba la Ulanzi. Akasema hivi, ukifaulu ukakosa kazi, baba yetu, ukifaulu ukakosa kazi, nitakupa shamba ile la Ulanzi, utakuwa unaongea Kiingereza huku unagema Ulanzi. So sisi kilichotokea, hiyo umefaulu, hujapata kazi, umefeli, upo upo, utapewa shamba la Ulanzi. Akasema ah, okay, sawa. Basi nikafika nilipofika, ikafika point kama mimi siwezi kuendelea. What? Mtoto wa mwalimu anasemaje? Nikamwambia siwezi kuendelea. Umesema tupate umetusomesha, umetupeleka shule tupate ufahamu wa kusaidia sisi na wake zetu. Nikamwambia mimi nimeshapata idea. Nataka kufuga kuku. Nini? Engineer unataka kufuga kuku? Nikamwambia ndio. Ah. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Rafiki yangu, naomba nirudie. Haikuwa rahisi. Pointi ya msingi ambayo niliifanya, nikasema hivi. Sasa mzee wangu, nitaenda sehemu ambayo ni mbali. Siku narudi, aidha mtu amekufa au na pesa. Hapa kwenye kufa sina uhakika, isipokuwa naomba wewe usife na mama asife mpaka nipate hela. Kilichotokea 2015 nikaondoka 2015 tarehe 19 mwezi wa saba, baada ya kufunga tu harusi, nikaondoka na mke. Nikamwambia mke, tunaenda sehemu ambayo tutakapoangukia ni hapo hapo. Tutakuja kurudi tukipata hela. Tusipopata hela ni mbele kwa mbele. Wakajua utani. Nikaondoka 2015 tarehe 19 mwezi wa 7. Nimekaa Dodoma, nimetembeza mboga za majani na wili isha Dodoma. Nikapata chance nikaingia Arusha 2015 mwezi wa ngapi? Wa 10 kwenye ile uchaguzi. Kilichotokea, nikaja kurudi nyumbani tarehe 23 mwezi wa pili 2022. Tarehe 23 mwezi wa pili 2022. Miaka 7. Bibi mza mama alikufa, sikuenda. Bibi mza baba alikufa, sikuenda. Baba mdogo anayemfuata baba alikufa, sikuenda. Baba mdogo wa tatu. Ya kitu wa tatu. Wa nne alikufa, sikuenda. Bibi wa bibi wa jirani alikufa, sikuenda. Agano. Nilimwambia nyinyi msife. Wengine wakifa sirudi. Nilipojenga biashara zangu nikarudi. Simple. Sikiliza, sio kitu rahisi. 7 years haujamuona mama. Baba nilikuwa nimewahi kumuona kwa sababu tuliwahi kupata changamoto ya msiba Machame. Nafikiri ilikuwa 2021 nafikiri. Na penyewe ilikuwa baada ya miaka 6. 21 20, sikumbuki tena vizuri. Alikuja Moshi ndio tukaonana. Lakini mama alikuwa sijaonana naye miaka 7. It is not easy kukata cycle ya umaskini kwenye familia. Ah, we. Sio rahisi. Kuna mtu kwa mfano kwenye familia yenu kuna watu wameajiriwa wengi. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara. Ah, we, sio rahisi. Kuna sacrifice lazima uundergo. Sio rahisi. Kuna mtu anataka kufanya mabadiliko, labda mko kwenye ndoa. Sasa changamoto ni nini? Mmeishi miaka 15, miaka 20, miaka 30. Mbona kama mambo hayaendi kama vile inavyotakiwa? Umepata insight, unataka sasa kubadilisha ile inaitwa nini? Ile cycle ya kimaskini. Unafikiri itakuwa rahisi? Ah, sio kama tunavyoongea hivi hapa. Unapopitia hiyo sekeseke, ile joto unalopitia ndio hiyo ndio gharama za kulipa. Changes haijawahi kuwa rahisi. Mabadiliko yoyote haijawahi kuwa rahisi.
Nafikiri una enjoy, nafikiri unapata masomo. I don't know kama unapata kitu. Naweza kuona comment yako pia nikajua kama unapata kitu. Okay, tunasema bila mfumo kila siku ni hukumu. Usipokuwa na mfumo kila siku ni hukumu. Kila wiki ni mshtuko. Kila mwezi ni maumivu. Usipokuwa na mfumo, unapush matokeo hayatokei. Unaanza kujihukumu. Unaanza mshtuko, maumivu. Baada ya muda unaacha. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anayeshinda kwa sababu ya kujitahidi. Hakuna mtu anayeshinda kwa sababu hakutaka. Wengi wanashindwa kwa sababu hawakujifunza kuishi na kuchelewa kwa matokeo. Kuchelewa kwa matokeo sio laana. Kuchelewa kwa matokeo sio ishara ya kushindwa, bali ni sehemu ya ukuaji. Unajua, kama nilivyosema, jinsi ambavyo unataka mafanikio yako yaende mbali zaidi, huenda ukachelewa kuona yale mafanikio. Sasa kuna watu ambao hawajajifunza kwamba matokeo yanaweza kachelewa kwa sababu ya aina ya ukubwa unaotaka. Wanaquit, wanaacha. Kumbe umeacha kitu kikubwa sana. Sababu nini? Matokeo. Sasa kuna kanuni ya dhahabu ya upimaji wa maendeleo. Naomba iandike na mimi nitakuwa namaliza somo langu. Kama kuna swali, kuna jambo lolote, comment hapo chini. Nikishamaliza hapa tunaachana. Kuna kanuni ya dhahabu tunaita golden rule ya upimaji wa maendeleo. Tunasema hivi, usipime maendeleo kwa kile unachopata. Pima kwa kile usichoacha kufanya. Naomba iandike hii point, itakusaidia sana mbele ya safari. Inaitwa kanuni ya dhahabu ya upimaji wa maendeleo. Usipime maendeleo kwa kile unachopata. Pima kwa kile usichoacha kufanya. Kwa kile usichoacha kufanya. Kwa mfano, ikiwa bado unafuata ratiba, jipongeze. Unatunza mfumo wako, jipongeze. Unarekebisha bila kukata tamaa, jipongeze. Hapo uko sahihi, hata kama huoni matokeo kwa haraka. Mwisho kabisa, shinikizo la matokeo ya haraka haliepukiki, lakini halipaswi kukuongoza kukata tamaa. Litakuongoza kukata tamaa pale ambapo hauna mfumo. Kwa hiyo sasa, kama hauna mfumo, anza kuwa na mfumo. Anza kufanya vitu kwa mfumo. Tunasema mtu asiyeweza kusimama bila matokeo, mtu asiyeweza kusimama bila matokeo, huyu ni mtu dhaifu. Mtu anayeweza kusimama bila matokeo na akaendelea, huyu ndio anastahili matokeo ya kudumu. Simple and clear. Ikiwa leo unaweza ukasimama ukaendelea na kazi hata kama haoni matokeo, isipokuwa umejifunza unachofanya, unafanya kama unavyotakiwa kufanya, una mfumo ambao unajua kila siku lazima niwajibike, ukasimama na uone matokeo, wewe ndio unastahili matokeo ya kudumu. Wewe ndio unastahili matokeo ya kudumu. Wale ambao wasipoona matokeo wanakata tamaa, wanaquit, hawezi kufanya chochote. Rafiki yangu, na mimi nimeenjoy. Hongera sana kwa kufuatilia somo hili, na Mungu akusaidie likawe sehemu ya mafanikio yako kwenye malengo ulionayo. Jambo la msingi ni moja tu, kama uko serious, ungependa sisi tukushike mkono hatua kwa hatua, tuna program maalum ambazo tunazo. Una ndoto ya kufanya bustani ya uhakika nyumbani kwako, una ndoto ya kufanya mradi wa kuku nyumbani kwako wenye kukupatia kipato, tuna program serious kabisa. Unafanya nini? Tuandikie neno program, tuandikie neno program kwenda kwenye WhatsApp 0761 825 808. Andika neno program kwenye nambari ya WhatsApp 0761 825 808. Kama hujafuatia baadhi ya masomo ambayo tumefundisha, nenda YouTube, andika Profitable Farm TZ, fuatilia masomo yatakusaidia na tunaamini kabisa yatakufikisha mahali fulani. Otherwise, masomo yetu yanaendelea. Leo ndio tupo day 6, tuna siku kadhaa mbele, na lengo la programu hii ni kumsaidia mtu kwamba anapoanza mwaka Asianze mwaka kwa shida. Siku 10 za mwanzo ni siku ambazo ukipanga vizuri unamaliza miezi 12 vizuri. Ukiacha ziende zenyewe utakuwa umeingia mwaka mpya usio na matokeo yoyote. Ndio maana tuna hii program. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, karibu sana. Kuna masomo mengi ambayo tumejifunza siku za nyuma. Kila siku tulikuwa tunaangalia masomo matatu. Siku ya Jumapili ndio tumeangalia mawili, lakini toka tarehe 1 ni masomo matatu. Kwa hiyo uone jinsi gani ambavyo wenzako tumeshatembea. Kwa rudi masomo ya nyuma, fuatilia, itakusaidia. Lakini issue kubwa ambayo ni ya msingi, kama uko serious kabisa na unatamani kufanya kitu kwenye kuku na kwenye bustani, nafikiri pointi moja ya msingi ambayo ndio kubwa zaidi, tutumie ujumbe kwenye WhatsApp wenye neno program kwenye 0761 825 808 ili tuweze kushare na wewe program zetu ambazo tunaamini zitakurahisishia zaidi kuweza kupata matokeo. Otherwise, I wish you all the best. Tukutane wakati mwingine.